Baba uliye juu mbinguni, wacha jina lako litukuzwe. Siku ya leo tunaenda kusoma neno lako. Tunaomba Mungu wetu utuongoze, Roho wako aweze kutufundisha, sababu yeye ndiye mwalimu wa kweli. Vijana hawa wabariki, wanapolisikiliza liwe la msaada kwao. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini, amen. Kuna hadithi katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu 15. Kuna hadithi pale ukianza mstari wa 8. Kuna hadithi ukianza mstari wa 4. Kuna hadithi tatu. Hadithi ya kwanza ni kuhusu shilingi iliyopotea. Pia kuna nini ingine? Kuna kitu kingine imepotea, kondoo aliyepotea, na mwisho kuna mtoto aliyepotea. Nataka tuangalie haya mambo matatu. Kuna Wakristo aina tatu. Wakristo walioko hapa mkono juu, kama kuna Mkristo hapa, au wengine ni Waislamu, wengine ni Wahindi, wengine ni Krishna, yoyote. Haya, kwa hivyo kuna Wakristo aina tatu. Mkristo wa kwanza ni Mkristo amepotea, amepotea lakini hajui kwamba amepotea, anajua niko sawa. Hiyo ndio mfano wa shilingi iliyopotea. Shilingi inaweza jua imepotea kweli? Shilingi haiwezi kujua imepotea. Ikianguka hapo iko sawa tu, haina shida. Kuna Mkristo mwingine aina ya pili, Mkristo anayejua amepotea lakini hajui njia ya kurudi nyumbani. Anajua mimi kabisa mahali niko nimepotea, lakini kurudi nyumbani sijui. Hiyo ni Mkristo aina ya pili. Mkristo aina ya tatu ni Mkristo anajua amepotea, anajua njia ya kurudi nyumbani, lakini ako katika upotevuni, amekaa tu pale. Huyu Mkristo ni Mkristo hatari kubwa. Na Mkristo mwingine sasa, Mkristo mwingine aina nyingine ya ile kabla ni karibu ni msahau, ni Mkristo ambaye ako nyumbani amepotea within. Nasikia hivi? Lost within the compound. Amepotea tu within the compound. Lakini sasa tuangalie Wakristo wawili kati hao wanne. Shilingi iliyopotea wacha ikaitulie kidogo. Kondoo iliyopotea wacha nayo kidogo, siku nyingine nitawafundisha hii. Leo nataka nikufundishe mwana aliyepotea. A lost Christian ndio topic yetu siku ya leo. Lost Christian is our topic today. Kwa hiyo kuna Mkristo amepotea, anajua hayuko nyumbani lakini ako upotevuni. Na kuna Mkristo amepotea within nyumbani. Ako nyumbani, anahisi mimi niko nyumbani, niko sawa sawa, sijapungukiwa na kitu, lakini amepotea. Halo, habari yenu? Mbona yashi anashangai? Mbona yakalenge? Yaani sasa mmeboeka hivyo, mmeniangalia hivi. Kwani ni mimi nimeleta baridi? Kwani hamjuagi mwezi wa saba baridi lazima? Hata mimi unaona nimebeba mpaka leso. Haya basi. Sasa mwalimu wangu nisomee, anza kusoma mstari wa 11. Verse 11.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Soma.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawaagia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile.
Kwa hivyo huyu jamaa mtoto wa baba yake, huyu baba alikuwa na watoto wawili, lakini yule mdogo akasema, "Dad, mimi nataka kukua huru." Na wakati mwingine tunataka freedom, freedom, tunataka freedom. Kabla mkuje hapa, hii shule hapa kulikuwa na freedom. Pale unaona mahali unaona kuna mabati, Hapo ni njia ilikuweko hapo, vijana hapa walikuwa na freedom, walikuwa wanachomoka pale, hiyo compound iko hapo, kulikuwa na warembo hapo, na sitaendelea zaidi, si wewe ni mtu mzima. Usiku nikitoka hapa saa 3 nikipita pale wawili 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 wawili, kulikuwa na warembo wawili pale, wanisikie wawili pale. Sasa mijamaa zilikuwa na freedom, zikitoka pale zimekutana na yule, wameongea hivi hivi, unaona wamesoka kando hapo hapo, hata hawakuwa wanaenda mbali, hapo hapo tu kulikuwa na kakichaka hapo. Ikifika usiku, siku moja walipita hapa, wakavuka hapa, wakateremka chini, wakapanda kale kamlima, wakaenda Ishamara, wakaenda ile shule inaitwaje? St. Anne's Dhongoli. Wakafika pale, wakaingia, wakapata vile walikubaliana, dirisha imefunguliwa ya domo, lakini wakaogopa kuingia, wakatulia tulia hapo nje kidogo, wakaonekana, alarm ikalia, vijana ya hapa. Enzi hizo, siku hizi Mungu ni mwema, mko wazuri hivi, mmevaa uniform. Vijana hapa walikuwa wanavaa hivi kama mimi. Freedom, watu wanapenda freedom. Yule mdogo akaomba apewe freedom. Alipopata ile freedom, na msirudi hapo kutafuta hiyo freedom. Hiyo freedom ni mbaya, ndio sababu hawako wana perform. Alipopata ile freedom, akaenda nchi za mbali, akatapanya mali yake, akapoteza, akatapanya kabisa. Akawa sasa hana kitu, njaa ikaingia katika mahali pale. Njaa sasa, njaa ikamfinya. Njaa ikamfinya, lakini nataka tufanye hivi. Huyu ni Yesu anapeana hii story. Hebu nisomee Mathayo 3 mstari wa 34. 3 34 ama 5. Najua wakati mwingine hebu soma 35, 34 inasemaje? Soma hiyo.
Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hilo andiko lazima tulipate. Nimekuwa na tabia siku hizi ya kusahau maandiko. 13:34. Good.
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno.
Good. Kwa hivyo Yesu anapotumia maneno haya, anapofundisha, rudi katika tulikuwa mahali pa Luka pale 15. Yesu anapofundisha watu anatumia mifano. Ndio unaona hapa ametumia mfano wa vijana wawili wa baba mmoja. Kwa hivyo tulikuwa katika Luka 15, amefika nimeona. Sasa mfano huo nataka tuende tukichambua pole pole, andiko baada ya lingine. Ilipofika pale akapata kumeingia njaa katika mahali pale. Hii njaa ni nini? Njaa ni kitu gani? Labda hata wewe uko na njaa, lakini unajitia tu moyo kwamba ikifika saa 4 nitaenda jikoni nikunywe chai ya kahio, na uko na njaa. Ikifika saa 7 utwange mchele, bado uko na njaa. Ikifika jioni umunye githeri, bado uko na njaa, kwa sababu unafikiria kushiba ni kujaza kokoto kwa tumbo. Sio hiyo. Yesu anaposema kukaingia njaa, ni nini ilikosa pale? Mathayo 4 mstari wake wa 4, soma Mathayo. Yesu anasema kukaingia njaa mahali pale. Yesu mwenyewe tuambie ni nini ilifanyika. 4:4. 4 mstari wa 4.
Naye akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Kwa hivyo Yesu akafananisha mkate na neno. Tuko pamoja lakini? Kwa hivyo unaposikia njaa katika maandiko, anaposema watu watakosa chakula, kumbe Yesu anamaanisha mutalikosa neno la Mungu. Wacha Biblia ikiseme nani? Wacha, unajua Biblia nayo ni vizuri unatoa ushahidi. Mashahidi wawili. Mashahidi, ukitoa ushahidi mmoja hiyo haitoshi.
Biblia inapenda sana mashahidi wawili ama watatu kulingana na kitabu cha Deuteronomy chapter 19 verse. Hebu nisomee chapter 16 Jeremia chapter 16 verse 15 inasemaje?
Lakini aishivyo Bwana, aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya
Unasoma verse 15 kweli? Soma chapter kidogo tu. Nimeanza kukua na tabia mbaya siku hizi. Ee Bwana, unajua wewe unikumbuke. Haya. Natafuta andiko linasema maneno yako niliyaona nami nikayala. Hiyo ndio andiko ninatafuta. Kwa hivyo nipe tu muda kidogo tu nilipate. Kidogo tu. Nikilikosa tutaliacha tu hivyo, tuende kwa andiko lingine. Tutaliacha tu hivyo. Chapter 5 verse 16. Kama sio hiyo tutaachana nayo. Alafu sasa toa andiko lingine nisahau tena. Haya, sawa, nimeachana hiyo. Lakini sasa tumepata kwamba neno la Mungu ndilo chakula. Kwa hivyo yule kijana alipokosa pale alikuwa amekosa neno la Mungu. Hebu soma Isaya. Isaya, sasa sitatoa andiko lenye ninaweza kuwa nimesahau. Isaya 28. Isaya 28 mstari wa 8. Soma sasa, sitasahau tena. Soma.
Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi.
Meza zote zimejaa uchafu, zimejaa matapiko, hakuna mahali palipo safi. Ndio huyu kijana ambaye tunamzungumzia, turudi kwa kijana wetu. Huyu kijana tunayemzungumzia alipofika katika nchi ile, chakula ikakosekana. Huyu kijana ikabidi sasa aende atafute meza ambazo zimejaa uchafu, zimejaa matapiko, akule kwa hiyo meza. Ninapozungumza hivyo, mtu mwingine unasikia hapa ni kama unataka kutapika. Watu wanakula katika meza ambazo zimejaa matapiko. Kwa namna gani? Neno la Mungu linavyosema sivyo ambavyo wewe unajua. Na unasema mimi niko sawa kwa maana niko kanisani, nimefundishwa. Kumbe umepotea within the compound. Yes, uko kanisani kabisa, unamsifu Mungu, unaimba saburi, kila kitu unafanya sawa sawa, but you are lost within the vicinity. Yaani uko hapa tu, uko within the school compound, lakini umepotea. Ukijihisi wewe unasikia mimi huenda kanisa kila Jumapili, na mimi ninajua kuimba sala zote, na mimi ninaimba Mama Maria mara 10 kila siku, ninaomba rosario mara 50 kila siku, lakini umepotea. Kwa sababu gani? Unafikiria unakula neno la Mungu, ila unachokila ni matapiko. Mwalimu wangu, ulikuwa umefika mstari wa ngapi? Hebu soma verse 14.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile.
Soma 15.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Kulisha? Endelea.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Sasa akapewa alishe nguruwe. Nguruwe inakulaga nini? Uchafu. Huyu jamaa akaanza kukula nguruwe. Anaenda sababu huyu tajiri amefuga nguruwe wengi. Tajiri anatafuta chakula ya nguruwe, analeta ndio nguruwe wake wapate kukula. Sasa huyu jamaa hapewi chakula, yeye kazi yake ni kulisha nguruwe. Kwa hivyo atabeba chakula ya nguruwe awekee nguruwe. Nguruwe wakianza kukula, na yeye akae karibu na nguruwe. Nguruwe akiuma na yeye aume. Nguruwe anapouma na yeye anauma. Kwa hivyo wakala meza moja pamoja na nguruwe. Matapiko ni nini kama sio hiyo?
Unajua nguruwe anakula plus mafi yake. Mafi ya nguruwe, nguruwe mwenyewe anakula. Ile mafi ya mtoto, nguruwe akipita anapita nayo. Na jamaa huyu ameletewa hiyo chakula ya nguruwe. Sasa ona hiyo buffet ambayo amebeba aletee nguruwe hiyo buffet. Mahali walikuwa sherehe, wakakusanya mifupa na kadhalika na kadhalika, wakaleta. Mahali walikuwa wamekula watermelon, ile maganda imebaki ya huko chini ya watermelon. Naona watermelon tunakula hapa hapa mahali kuko red. Kukienda hapo green akaweka maganda ya miwa ndani. Nini ingine? Mchele ile ilibaki hapo, ugali, mohombero. Sikia huyu mohombero. Unajua habari ya mohombero wewe? Inauzwa huko Busia. Huyu atakueleza huyu mtu ya kamera. Wako ndio inakuwa mingi. Sasa hiyo mambo yote ikawekwa kwa gunia moja. Huyu jamaa anaenda ku empty nguruwe wa kule. Ikifika hapo, nguruwe akianza kukula, na yeye kando anakula, anang'ang'ana na nguruwe. Sasa huyu jamaa akawa amepata njaa, akawa katika hali ya njaa. Akafikiria moyoni mwake, sasa mimi nitatoka hapa na nitaenda mpaka kwa baba yangu. Nikifika pale kwa baba, nitamwambia baba, mimi nimekosa mbingu, hata nimekosa machoni pako. Ninaomba unisamehe, naomba unisamehe na unifanye kama mmoja wa watumwa wake. Mwalimu wangu, mstari wa 22.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora.
Anza verse 19.
Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Aha.
Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Aya. Sasa jamaa ame make decision. Amesema mimi sitaendelea kukula matapiko. Sitaendelea kukula mavi ya watoto. Sitakula chakula kilichooza. Siwezi kukula mabaki ambapo watu wamekula kuku ikabaki, na korona hii watu wametafuna mfupa, ile imebaki ikawekwa kwa gunia. Maganda ya mandizi mimi ndio ninakula. Ile miwa jamaa ingine ako na ukimwi alitafuna akatema chini, hiyo maganda ndio mimi ninakula. Akasema haiwezi make. Akasema sasa ni wakati, haijalishi baba yangu nilimkosea namna gani, yeye ndiye baba yangu. Nani huyo amelala hii baridi? Kai. Haki watu mnakuwa na appetite ya usingizi. Kai. Hii baridi yote. Mimi siwezi kulala hii baridi. Sasa jamaa akachomoka. Unajua nguo zimezeeka. Amevaa matambara. Anaenda kwa baba yake. Sasa ako mchafu. Kumbuka ni nini alikula lunch jana? Matapiko. Ni nini amekula breakfast leo? Matapiko. Ndio ikampea nguvu arudi kwa baba yake. Ako na fare. Anaenda mguu. Anaenda mguu akitumaini atapata Nyatuga njiani, ampe lifti. Siku hiyo anakuta Nyatuga kama anaenda hivi, anakuta Nyatuga akikuja hivi, hampei lifti. Kamwakishia mataa. Hai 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 hai, chokora, habari yako. Jamaa akasema la hasha, hata kama ni kwenda mguu ni mpaka kwa baba. Hata mimi naomba vijana sikiliza. Kuna uwezekano kuna mahali umepotea. Jichunguze mwenyewe, ufanye kitu inaitwa soul searching. Ujichunguze mwenyewe. Useme hakika hapa nimepotea na sasa lazima nitarudi kwa baba. Nikifika kwa baba nitamwambia nini? Jamaa akaprepare speech. Sikia.
Jamaa akakaa chini akasema, nikifika kwa mzae nitamwambia hivi. Ni maneno gani itafurahisha mzae? Unajua kila mtu anaelewa baba yake, si ndio? Ninasikia hapa mkiomba simu mpigie wazazi. Jamaa unapiga simu, unasalimia mama yako ni aje? Mwingine anamsalimia sasa, lakini huyu mkosi huyu napenda sana huyu, wacha kuniangalia vibaya. Kosi huyu ni mzuri sana. Akipigia mama yake simu, kosi namsalimiaga aje? Shikamoo. Unaona? Alafu huyo sasa huyo ni jamaa wa mwambao wa pwani. Hawa wa hapa mitaani, anachukua simu anasalimia mama yake wakiamaito. Wakiawa. Alafu mabontao. Rada. Yaani kila mtu anaelewa mzazi wake, si ndio? Wengine hapa mama zenu walikuja hapa, naona unachomoka mbio pale kwa mama yako. Unahagi mama yako. Unajua mahali mimi nimezaliwa, kuhagi mama yako ni hatia. We, baba yangu nilikuwa naamuka asubuhi, namsalimia habari dadi. We umefungulia ng'ombe ama ndio unaamka saa hii? Hivyo ndivyo anaitika salamu. Yaani kila mtu anaelewa baba yake. Hawa ni wale tumezaliwa vijiji. Wazee wa vijiji tuko na shida. Yaani kwambie, afadhali uzaliwe huko Nairobi, mama yako ni birika yako. Mko na raha sana na kuongea vizungu vizungu huko Nairobi. Sisi hapa vizungu tuna hatujuagi. Sasa jamaa akapanga speech kulingana na venye anaelewa baba yake. Akaenda kwa baba yake akisema, nikifika nitamwambia dad, kwanza nisikilize, usinipige kwanza. Nimekosa mbingu, nimekosa mbele zako. Kwa hivyo sasa ninaomba unisamehe. Alipofika pale akaanza speech yake. Kwanza kabla aanze speech, dadi akamwona kutoka mbali. Alikuwa na shughuli zake, labda amebeba panga anaenda kukatia ng'ombe majani, akarusha chini. Mzee ako na watoto, unaona watoto wamekuwa wakubwa mpaka yule mdogo ameenda town na ai kufanya uchokora. Yaani amemaliza shule akaenda mtu mzima. Kwa hivyo huyu mzee ni mzee, akasahau uzee, akachomoka kama TV akaenda 100 meters. Mwe, akashika kijana yake, kijana yangu, kijana yangu, ulikuwa umepotea na umepatikana, kuja tuende nyumbani. Akachukua kijana yake. Kijana yake akatafuta chance, akaanza kutoa speech yake. Unajua dad, nimekosa unisa. Baba yake alisikiliza wapi? Hakuwa na muda. Kijana anapoendelea kutoa speech, baba yake akaita watumishi, akaita nyuki, lete nguo. Hebu soma mstari wa 22. Mzee hakusikiliza speech, sikia.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, "Jileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Aha.
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje.
Sasa sikia. Sikia huyu mzee vile anafanya. Jamaa amepoteza mali. Sasa baba anasema, wacha hiyo speech kidogo. Huyu mzee hataka kusikiliza speech ya kijana. Hakusikia. Kijana amejikaza bwana, ameandika speech kurasa mbili venye anaenda kuomba job. Unajua yeye alienda kutafuta job kwa baba yake. Sasa baba yake hana muda ya kufanyisha interview. Saa ile kijana anajielezea, mzee akasema, we nani? Boniface, lete nguo, vazi lililo bora. Leteni vazi lililo bora. Ukienda kwa baba, ukirudi kwa baba, kitu ya kwanza anakupatia ni vazi lililo bora. Kitu ya pili ni ndama aliyenona. Sikia hayo maneno. Ndama aliyenona. Kitu ya pili. Lakini kitu ya kwanza ni nini? Vazi lililo bora. Hebu soma Cha mwisho cha Biblia. Kitabu cha mwisho cha Biblia 19 mstari wake wa 8. Nimesema sitaki kupeana maandiko ile ninaweza kuwa nimesahau. 19:8.
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Amepewa kuvikwa kitani nzuri
ing'arayo safi,
ing'aayo safi.
kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Oh. Kwa hivyo anapozungumzia nguo, Yesu anapozungumzia nguo katika huo mfano, hamaanishi nguo hii umevaa. Kumbuka mahali tumetoka. Yule kijana alikuwa na njaa, lakini ile njaa alikuwa nayo si njaa ya githeri. Amekosa neno, ikabidi aingie katika mabiba akule, akule katika mabiba. Ndio sababu wengine wenu hapa tukiongea, wengine mnanichukia nikiongea maneno mengine yenye siwezi kuongea hapa ndani, huko nje. Afternoon saa 9:30 leo pale. Ukuje pale nitaongea aina ya matapiko ambayo Wakristo wamekula wakiamini ni chakula. Matapiko. Tukiamini tunakula chakula, kumbe ni matapiko. Tumeshiba matapiko. Tukutane pale kwa library leo saa 9. Nitakuwa hapo na projector, na project hapo. Uone saa 9:30 mkitoka class. Alafu jambo la pili Yesu amezungumzia, kijana akapewa nguo avae. Ndio sasa Yesu anaelezea vizuri, huyu kijana amepewa kuvikwa nguo ya kitani. Kitani kwa kizungu ni aina ya nguo inaitwa linen material, inaitwa linen, very expensive. Akapewa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo sana, kwa maana kitani nzuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Unapokuja kwa Baba anakupea matendo ya haki ya watakatifu. Sijui kama tunapelekana pamoja. Nani ananifuata? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Unajua sana sana nawaambia, sana sana nawaambiaga ile injili tunahubiri ikihubiriwa Citizen TV, hiyo TV inafungwa. Ikihubiriwa Citizen, hiyo TV inafungwa. Hii injili kuna mahali nikisimama nihubiri hivi, ninapelekwa ndani. Si uongo. Wewe enda YouTube, fungua channel inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Ingawa huyo mhubiri siku hizi ameanza kuhubiri maneno mengine. Ninamtafuta, nataka kukutana naye tujadiliane kidogo. Ameanza kuleta matapiko kidogo kidogo hapo. Huyo jamaa amekuwa anahubiri, anashikwa, anafungwa. Anaitwa Francis Ndacha Koni hapa hapa Ulaya. Wako na jamaa anaitwa Franco Onyango Mjaluo na Fred Onyango pia Mjaluo. Wanahubiri, ukienda sana wanafungwa, wanalala ndani. Hii maneno tunahubiri hii uweze kuambia mmekula matapiko, unafikiria watakupea juice? Utaona vile hujawahi ona. Sasa huyu jamaa akapewa kitani nzuri ing'aayo, kwa sababu hayo ni matendo ya haki ya watakatifu. Nataka turuke mafungu kadhaa hapa nisiwatoke sana. Turuke tuanze mstari wa 25. Tuone Mkristo mwingine ambaye amepotea akisema mimi niko salama. Hebu soma 25.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
Haya. Sasa kuna jamaa mwingine ako nyumbani. Pande hiyo ingine, si ako kwa compound. Ako karibu na baba yake hapa kwa compound hapa, wako hapa tu. Kila siku yeye anaamuka, anaenda anachapa kazi, anarudi jioni, wanapiga story na mzae. Leo kondoo walishiba, hata huko shambani tulilima. Ile mahindi iko sawa sawa, analala. Asubuhi yake anaamuka, leo nitashughulikia ng'ombe. Analisha ng'ombe, analisha ng'ombe, anakata dhara, kila kitu anapatia ng'ombe vizuri. Ikifika jioni anakamua ng'ombe, alafu ng'ombe akienda kulala na yeye analala kama hiyo ng'ombe. Wote wamelala. Anajua mimi niko nyumbani.
Huyu jamaa, mimi niko nyumbani, lakini kinachoendelea nyumbani hana habari. Yeye anakuja, akikaribia pale anasikia wimbo, kanungo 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 eteko. Hebu endelea kusoma usikie, hajui kitu huyu.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza mambo haya,
Akauliza mtumishi mmoja mambo haya.
maana yake nini?
Maana ya hii maneno ni nini?
Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama.
Ona sasa, ni nani amepotea? Yule mdogo amerudi, ako kwa nyumba. Saa hii amevaa kitani, amevaa pete, amevaa viatu, ako kwa nyumba, ndama amechinjwa, yeye ako yoli yoli, mateke mateke mateke, wimbo unacheza pale, lakini jamaa nje hajui ni nini inaendelea, ni nani amepotea. Aliyepotea amepatikana, aliyekuwa nyumbani ni mpotevu. Lakini sasa wacha nitulie hapa, Mkosti asome mpaka hapo chini usikie venye kulienda. Hebu soma Mkosti.
Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima.
Aha.
Akakasirika, akakata kuingia ndani.
Mhm.
Basi babaye alitoka nje, akamsihi.
Eh. Eh.
Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Eh. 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 Mm.
Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu.
Haya, tulia pale. Sasa jamaa ameteta, amekuja huyu mwana wako. Sikia sasa, huyu ni brother yako, unamuita mwana wa baba yako. Sasa you disown him. Yaani kuna yeye Mkristo aliyepotea, amekula matapiko, wakati anarudi sio brother yako. Angalia Wakristo venye tuko, hatumpokei kama brother mwenye alipotea. Unaambia baba yako huyu mwana wako aliyepotea akakula mali kwa na makahaba, amekuja unamchinjia ng'ombe. Kumbe angalia hapa nyumbani kuko na chakula cha kutosha, lakini jamaa mwenye ako hapa nyumbani hajawahi kula, ndio unasikia anateta, kumbe huyu alipotea, wewe umemchinjia, yeye amepata neno la kweli, na mimi niko nyumbani sijapata. Hako nyumbani sasa ndio anagundua, oh, kumbe hata mimi nilikuwa na njaa na sikujua. Huyu ndiye Mkristo hatari. Afadhali yeye amepotea na hajarudi. Huyu ako nyumbani anafikiria ako salama, ili hali hayuko salama. Wewe kusaidiwa ni shida, wewe shida usaidiwe. Sasa huyu mzee, wacha nikwambie, najua wazazi wetu ni tofauti, wazazi wetu ni tofauti. Hapa sijaona mzee wa Kiafrika, naona Bontao, mzee Bontao ate amesimama nje anajadiliana na kijana yake. Unajua hiyo jamaa amekuja, please tafadhali mwanangu, ingia tukule pamoja tufurahi. Huyu ni mzee Bontao. Wazee wale walituzaa, ukikataa kwani hiyo ni shughuli yako. Si ni wewe unasikia njaa, tena amerudi ndani, ameita mabeste. Sasa hapo pombe, meza zote zinakaa black, zinachafuka. Wewe ukitaka kuingia utaingia, kama hutaki ni sawa tu bado. Lakini hawa siku hizi Godwes, siku moja ukiambia baba yako, dad, nataka kujinyonga, atafanyaje? Yeah? Ataanza kuleta visungu visungu. You see, you see, you see Boniface, you see, you see we can talk. You see we can talk. Basi. Iko mtu mmoja aliambia mama yake, mam, sasa kama ni hivi mimi nitajimaliza. Mama yake akaita mzee, mzee, kuja usikie vile huyu anasema. Mzee akakuja, anasemaje? Ati anataka kujinyonga.
Aya, mzee akasema, we umepika nini hapo? Hebu leta hiyo githeri tutafune. Mzee akakaa akaanza kutafuna githeri akifikiria hiyo maneno. Akakumbuka kuna kamba iko chini hapo ya kitanda chake, akaita mama, we mama, si ulete hiyo kamba nikuonyeshe. Patia huyu mtu ajinyonge. Na mama na yeye akachukua kamba, akamwekelea mbili tatu hivi kwa masikio, akamrushia kamba, akamwambia jinyonge. Mzee akasema, mimi niko na watoto zaidi ya 10 na hii shamba langu siwezi kosa mahali naweza zika wanne watano. Na mama hii bado ni kijana, tutaweza leta watoto wengine. Ukitaka kukufa kufa na huko. Unafikiria alijinyonga? Wacha nikwambie, wazazi wako wamekuharibu. Ukipata mzazi wako anaanza kubembeleza, oh please my son, amekuharibu. Mwambie mam, nikisema nataka kujinyonga, piga mimi mateke, nipe kamba uone kama nitajinyonga. Hii unaanza kubembeleza, hoi tafadhali. Oh, kuna mzazi mwingine alituambia yeye wake alisema atajirusha na gari. Aliposema hivyo mama anasema hoi please please please. Na mzee anamwambia fanya hivi, usijinyonge, usijitupe na hii gari. Hii gari ndio tunatumiaga. We fanya hivi, tafuta kamba ujinyonge. Tutalia sana. Siku mbili tatu tusahau. And that is it. Mzee akaanza kubembeleza kijana, oh kijana yangu tafadhali ingia ndani tukule pamoja. Lakini kuna kitu kimoja napenda huyu mzee wa Biblia. Ngoma inapoteza pale ndani na kijana nje amedinda kuingia. Hamkujua nitaongea. Jamaa amedinda kuingia. Sasa mzee hakusema oi watumishi wangu, oi kuna jamaa mmoja hapa amedinda kuingia, kwa hivyo ngoma isimame kidogo, chakula isimame. Haikusimama, ngoma iliendelea kama kawaida. Wewe uingie ukatae, sisi tunakula ngoma. Kula ngoma, tunakula ngoma. Mchele ikiiva tunatafuna mchele, chakula ikikuja tunakula mchele. Yaani neno la Mungu litaendelea, ushiriki usishiriki, litaendelea sawa sawa. Si mungesema amina? Ndio nijue ya mjarara ama niachie hapo, mmechoka eh? Niendelee kidogo. Ah, si nimemaliza. Sasa content ikija nitaendelea na wapi? Sasa jamaa akabaki pale nje. Wacha story isomwe yote. Ninajua mko na Biblia lakini angalia hapa ni wangapi wamekuja na Biblia zao hapa, mkono juu style hii. Am I seeing very many hands? Sasa hawa ndio Wakristo wako nyumbani kwa compound. Kwa sababu ikifika Sunday lazima tuweke mshumaa, tuweke msalaba, tuweke hii Mariamu hapa, tuko na vitabu hapa vya dini, tuweke hapa, hata ile kiondo ya kukusanya sadaka ikue hapo, na tukuje na tukae chini. Sisi tuko salama kwa sababu tuko ndani ya kanisa. Umepotea kitambo na haujui, umepotea tu within. Sasa hii mafungu tumesoma hapa, kama hauna Biblia, hakuna mtu anaandika, unaonaje? Aya, sasa soma hapo chini, malizia wasikie sababu hawajisomea. Soma.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Aha.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Aha. Naye. Asante. Hiyo story yangu imeishia hapo. Sasa ni jambo gani tumesoma siku ya leo? Kuna ndugu alikuwa amepotea na amepatikana. Yaani kuna ndugu katika imani alikuwa amepotea. Usisome maandiko hii kwa haraka, soma ukipata maana yake. Usiimagine ni huyu jamaa alitoka ushago huko Siaya, huko Kakamega. Huko Kakamega akaenda Nairobi, alafu akarudi mguu, anaweza fika kweli? Ni vigumu. Ni tunaposoma katika maandiko yatafsiriwe kimaandiko hivi kwamba huyu jamaa amepotea katika maisha ya kiroho na sasa ameonekana. Tumpokee nyumbani, tufurahi pamoja, alafu tuingie ndani tukule pamoja.
Na nikasema ninaposema tukule pamoja ni kumaanisha hili neno hili. Naona hili neno tulisome pamoja. Niko na tabia moja, hii iko ndani yangu, mtanisamehe kwa hii tabia. Hii tabia iko ndani yangu. Sipendi kuambia watu hivi wameketi hivyo, nikawaambia nikamaliza, alafu nikawaambia hey, and that is the word of God. Na tulikuwa tunaambiwa hivyo wakati nilikuwa rika yenu. Blessed be the word of God. Imeishia hapo. Ninakuruhusu uchangie hapo, uulize swali hapo, useme hapo. Ay, hapo umekuja sana. Nani ako na swali? Jambo hivi la kusema. Lolote. Yaani sasa hapa sio lazima. Unajua ni opportunity tumefanya pata ya kujua zaidi. Sio lazima kuhusu kijana mpotevu, unaweza ongelea kuhusu hiyo swali hiyo huko na huko, swali yote ya Biblia. Bora usiniulize BBI, usiniulize Wajackoyah, hiyo sijui. Swali lolote tu la Biblia. Nikiangalia hapa hakuna. Pande hii hakuna. Pande hii hakuna, hakuna swali. Hakuna swali. Haya basi, Mungu awabariki sana. Nani yule anaongoza wimbo? Alafu tuendelee, tutaomba baadaye baada ya wimbo. Nani chorister? Jina Maria ni jina tukufu.
Usiku na mchana wanaimba wakisema Ave, Ave Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Jina la Yesu, jina la Maria. Liende mbele
Imeshika kweli kweli. We, hii nitakuwa nikifanya ibada kwa vijana. Hii nimesikia nimerudi ujana kidogo. Haya, tuombe. Mungu wetu uliye mbinguni, sisi ni wenye dhambi, tunakuja mbele zako, utusamee makosa yetu. Asante kwa neno lako ambalo tumelisikia siku ya leo. E Mungu, zidi kutuongoza ili tulifuate na kulitenda wakati wote. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Nataka kufanya jambo moja tofauti kidogo, mnaweza keti chini, alafu programu ya itaendelea kama kawaida. Programu yenu itaendelea kama kawaida. Kidogo kwanza nifanye jambo moja tofauti kidogo. Tumezoea baada ya mahubiri, wale mnaendaga huko kwingine, hapa ni Wakatoliki, wale wa huko kwingine mmezoea baada ya mahubiri unaulizwa ni nani anataka kuokoka. Unakuja unaombewa, unaambiwa umeokoka. Kuna swali mimi nataka kuuliza. Usilifananishe na hilo. Siwezi kuuliza nani anataka kuokoka. Sababu mimi mwenyewe nahitaji wokovu, sitakupea wokovu. Lakini niulize hivi. Nani anataka Mungu amsaidie? Kwa maana kuna uwezekano unafikiria huko nyumbani kuna uwezekano, lakini kumbe umepotea. Ukifikiria niko nyumbani, ama unajua umepotea katika dhambi fulani yoyote ile. Mungu akusaidie, akutie nguvu ili uweze kushinda hii. Hebu nione kwa mkono. Na unajua mimi sijasema nani anataka kuokoka, usinipeleke hivyo. Yule ambaye anasema Mungu nisaidie hata mimi niweze kushinda dhambi, hebu nione mkono hivi. Nione. Unasema Mungu, kuna mahali nimeteleza, nisaidie niweze kushinda dhambi. Hebu songa hatua moja mbele tuombe na nyinyi. Simama, songa hatua moja mbele. Songa tu hatua moja mbele hivyo, staili hiyo, ili niweze kuomba na nyinyi. Wewe unatamani kabisa Mungu akusaidie, kwa maana dhambi imekuzidi. Ama labda wakati mwingine umepotea ukidhani uko nyumbani. Mungu akusaidie na wewe upate njia ya kurudi nyumbani. Piga tu hatua moja. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya hawa vijana. Kwa njia moja ama nyingine wamepotea wakidhani wako nyumbani. Wengine leo wamegundua kwamba hakika tulikuwa tumepotea. Na wengine Mungu wako na dhambi ambayo imewazidi. E Mungu, wawezeshe kuishinda. Wawezeshe wote warudi nyumbani. Kwa maana matamanio yetu ni kwamba sisi wote siku ya mwisho tupate kufika katika ufalme wa mbinguni. Mungu wetu, hawa vijana wengine wamezama katika uraibu wa utumiaji wa miti. Tunajua sio kupenda kwao, walijipata pale, wawezeshe kutoka. Wengine wameingia katika tamaa ya warembo. E Mungu, tahiri macho yao ili waweze kutumikia. Wengine Mungu wetu ni wazembe sana klasi, wape nguvu na bidii ya kutafuta masomo. Hata wengine hapa wako na potential ya kuwa wahubiri kuliko mimi. E Mungu, wawezeshe kueneza neno lako. Hebu tupiganie na utuongoze katika yote. Bariki shule hii yetu, kwa maana tunakutegemea. Tuongoze katika kila neno. Tumeomba hata tumeamini katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.